Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kumshinikiza aliyekuwa mwajiri wake Rais William Ruto kwa kutowasikiliza Wakenya. Gachagua ambaye amekuwa akitumia jukwaa za makanisa kama fursa ya kuzungumza na Wakenya ameeleza kuwa Rais Ruto ameangazia ujenzi wa nyumba za bei nafuu na badala yake kuachana na ama kukataa kuimarisha afya na barabara. Matamshi ya Gachagua yanajiri saa chache tu baada ya maombi yaliyohudhuriwa na mkewe kuvurugwa na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga.
Mungu akituonekania, I will lead this region into government and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. We have the numbers. All we need is to create unity and get the right friends. Na marafiki ni wengi sana, na tuko na marafiki wengi, na tutafaulu na tutajipanga vizuri, tusijikute pahali tuko tondu gwika mahitia ti ũru ũru nĩ gwĩka atĩa. Shida ilitupata kubwa sana is the quality of senators and members of parliament wale tulichagua, watu ambaye for the right price they can sell their mother. Nimeona ile watu wa kutupiga aliyakuda gutume wanatumwa kwa TV. Oh, Rigathi ana endorse huyu akuwe governor. Hakuna, mimi nasikiza maoni peke yake. Watu ya kanisa wanakuja, nawaambia hata msipigwe picha. Professional wanakuja, nimesikiza maoni mingi na ninaendelea wiki hii na next week. By the end of the month nitarudisha ripoti kwenu.